Yes, bana, ni maeneo ya Msimbazi ambapo tawi la wekundu wa Msimbazi linapatikana maeneo ya Kariakoo, ambapo mbele yako hao ni washabiki wa klabu ya Simba ambao wamejaa wengi kwelikweli kwenye moja na mbili ya kuweza kuwapongeza watani wao Da Young Sports, Da Young African. Tufahamu ya kwamba leo ndo siku ambayo Yanga wanaendeleza paredi lao, ama naweza nikasema ni kitendo cha kulitembeza lile kombe la NBC. Kwa mara nyingine tena wameweza kupata kombe hili na ni kwa mara ya 29 wamekuwa mabingwa. Safari ilianzia maeneo ya airport majira ya saa 5 za asubuhi, msafara ukaja hadi maeneo ya Tazara, wakakunja kona kuja maeneo ya Buguruni, Ilala. Mara hivi karibuni wanakaribia hapa maeneo ya Kariakoo Msimbazi. Kubwa zaidi ni kuweza kulitembeza kombe lao, kombe la 29. Hawa ni mabingwa wa kihistoria, mabingwa wanaoongoza kwa Tanzania. Wakitoka hapa wanaelekea maeneo ya Jangwani ambapo ndo tamati ya safari yao, ndiyo makao makuu ya klabu ya Da Young African. Hao ni washabiki. Huyu mwanangu nyuma. Hao ni mashabiki wa Simba wameandika Sunderland the only one, kwa kule wameandika wekundu wa Msimbazi, kwa maana kwamba ni tawi la hawa wanachama mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejikusanya wengi kweli kweli, wamefunga mji, wameifunga Kariakoo kwenye moja na mbili ya kuweza kuwasubiri watani wao Da Young African, wananchi kuweza kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya kupata kombe kwa mara nyingine tena. Hizo ni bendera wanazopeperusha hapa kwenye makao makuu ya wekundu wa Msimbazi, bendera kuashiria ya kwamba wanawapongeza Yanga kwa hiki ambacho wamekipata. Hao ni washabiki wa klabu ya Simba. Tufahamu ya kwamba ni siku moja pekee imesalia Yanga aende kule mkoani Tanga kuweza kucheza fainali ya FA ama ya Azam Federation Cup kati ya yeye dhidi ya Azam FC. Yanga leo anatamatisha sherehe zake, alafu usiku wa leo leo anafunga safari kuelekea nchini Tanga kwa ajili ya chini mkoani. Arudia. Yanga leo anatamatisha sherehe zake za ubingwa hapa maeneo ya Dar es Salaam, alafu leo leo anafunga safari kuelekea mkoani Tanga kwa ajili ya kuweza kujiandaa na fainali ambayo inatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 14 mwezi huu mwaka 2023, kwa maana kwamba kesho kutwa siku ya Jumatatu. Hao ni Yanga, wana kibarua kikubwa kwelikweli. Na Azam tukumbuke jana walikuwa na mchezo mkubwa wa NBC, walimaliza kwa kuweza kumpiga mtu goli 7-0. Walimfunga Polisi Tanzania. Hapa ni maeneo ya Msimbazi.